Mtazamaji wa MbeyaYetuOnline TV, bado kilio cha wananchi wa kata ya Kiwira kulalamikia swala la soko la parachichi linaendelea. Hapa nimekutana na mkulima. Mkulima atajitambulisha majina yake, anaitwa nani, halafu ataeleza haswa kiini cha sababu za kusema kwamba maparachichi yanaozea shambani. Habari yako bwana?
Nzuri, mimi naitwa Bashir Matola. Natokea Kiwira hapa. Sisi bana, kilio chetu maparachichi yanunuliwi mpaka leo, yamekomaa haya yote. Yameshaharibika tayari, yote yamekomaa. Na mnunuzi hatumuoni hata mmoja. Kwa hiyo sisi tuko naomba serikali sio itatufidia vipi? Maana hapa tunaingia hasara, maana tunaona ili zao limeingia kwenye siasa. Unaona? Maparachichi yanunuliwi, wanasema wananunua maparachichi haya hapa. Yamekomaa haya, reject size yote.
Hebu nieleze haswa maana ya kusema kwamba parachichi linaozea shambani. Na hapa sioni kwamba maparachichi yameozea shambani. Wewe unalizungumziaje?
Ningeomba unielewe. Maana yake kwa mfano kama hivi, si mnaona ni parachichi hapa? Ili limekuwa limeshabadilisha rangi, ilikuwa na rangi nyeusi. Ile inunuliwi, umeona, na wale wanaichambua na liacha. Sasa kama shamba zima maparachichi yote ni meusi haya. Yameshakomaa. Kwa hiyo wenyewe wanunui, wanasema ni reject. Angalia kwa mfano ile hapa. Ili imeshaharibika ili. Umeona? Wala wachukui ili. Sio pekee, njoo angalia. Unaona maparachichi yote haya. Haya, yameshaharibika haya. Hawachukui. Kwa hiyo hasara inakuwa ni ya mkulima. Umeona? Angalia vizuri maparachichi. Aione hata rais aone. Kwa kilio chetu wakulima ni hii, hayo yote yameharibika. Wakija humu labda watachambua katika hapa wakachukua matunda 10 tu. Unakuwa mfano nini sasa? Yote angalia vizuri. Yote yameharibika matunda. Angalia hivi, tuko wakulima wangapi Rungwe? Yote yameharibika haya. Matunda yote haya. Hayo. Ni matunda yote haya. Hakuna mtu ananunua wala tumuoni. Hata kuja kununua hamna hata mmoja hapa. Sasa unajua makampuni yakiwa mengi, nikwambie mwandishi, makampuni yakiwa mengi wanashindana. Umeelewa? Kwa bei. Inaweza kufika mpaka 2000 na kitu. Sio wanashindana wao. Kama mtu ananunua mpaka 1200, 1000. Maana yake nini? Kama ilitoka 1600 ilikuwa bei elekezi ya halmashauri. Baadaye wakajipandisha ikafika mpaka 1850. Sasa imedrop mpaka kuja 1200. Watu wache sisi wakulima tuuze na mbona ndizi ya wasemi? Ndizi hazina mkosi hizo. Kwa nini? Sio zao. Hizo sana nyanya zinaiva. Sio kahawa hii. Haya chumo haya. Hata ungekuwa wewe, wewe mwenyewe uone huruma hii. Wewe fikiria wewe, ungekuwa ni wewe, angalia mashamba jinsi lilivyo. Yaani hapa yote yameharibika haya, maana yake ni hasara yako. Hapa ilikuwa mamilioni ya pesa. Leo mbolea shilingi ngapi niambie? Mfuko unakwenda mpaka kwenye laki na kitu. Utanunulia nini sasa? Hujauza kabisa. Wewe fikiria hao walanguzi tu wananunua 1000, wananunua shilingi 8000 tray. Badala ya shilingi ngapi? 38,000, 36,000.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnline TV, tuko bado Kiwira na hapa tuko katika shamba. Shamba ni shamba kubwa kabisa. Tumeshuhudia, tumeona kwamba baadhi ya migomba imefyekwa kwa ajili ya kuweka hili zao la parachichi. Lakini nimekutana na mkulima wa zao hili katika eneo hili. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Naitwa A Mbeta Mwakabenga.
Kabenga, wewe ni mkulima wa parachichi.
Mkulima wa parachichi. Nimekata migomba yote, nimepanda parachichi zaidi ya 4,000. Mashamba yangu yanaoza, wanunuzi hawafiki pangu. Walikuja mara moja, walinunua kwa bei 1450.
Na kwa sasa
Hawaonekani, hawaji.
unadhani hasa tatizo ni nini hasa limefikia hatua hii kwamba maparachichi bado yako kwenye miti? Na wewe ndio ulitarajia kwamba kipato chako kinatokana na maparachichi, na jinsi ulivyowekeza, nimeona mashamba haya ya parachichi yalivyo. Ulitarajia nini kwanza na tatizo limetokana na nini?
Ni sababu ya mkuu wa wilaya aliweka madalali. Walikuwa wananunua kwa wengine, kwangu hawafiki. Na ndio sababu yameoza, bado sijauza mpaka sasa.
Kuna madalali ambao waliwekwa na serikali, sio?
Na nafikiri ni serikali.
Kwa namna ulivyowekeza kilimo cha parachichi hapa na niliona ili shamba lilivyo, wewe ulitarajia nini?
Nitarajia nipate nisomeshe wajukuu zangu.
Okay, na wewe hapa umelima kiasi cha hekari ngapi?
Ni hekari 8 au 10. Maana kuna ploti mbalimbali.
Kwa namna ninavyoona nikiangalia mti mmoja una maparachichi yani mengi kweli kweli. Mti mmoja unaweza ukatoa kilo ngapi?
Mimi umri huu miaka 90 na mahesabu haya yamenipita muda. Ni mengi tu.
Ambao ulikuwa unatarajia kwamba katika mti mmoja unaweza ukapata shilingi ngapi?
Milioni 1.
Mti mmoja ungeweza kupata milioni. Na kwa sasa hivi milioni 1 zimebaki kwenye mti.
Zimebaki kwenye mti.
Okay, labda una ujumbe gani sasa kutoa juu ya hili linaloonekana sasa hivi hapa?
Na sina la kufanya.
Umewekeza pesa nyingi sana kwenye shamba lako, lakini hali ndio kama hivi inavyoonekana.
Sasa nafikiri baadaye nikipata senti kidogo nianzie kampani ya kwangu na watoto wangu na wajukuu zangu.
Kwa mwaka huu umefeli kabisa.
Nimefeli.
Na hii umelima kwa muda gani sasa hivi maparachichi?
Miaka mingi.
Kuna miaka mingine ulikuwa unapata kidogo?
Nilikuwa napata wakati nauza, kavuna kreti 100 nikapeleka. Halafu nikasema zimebaki nyingine ambazo nimevuna, nikaja kuchukua kreti 20 nikapeleka, nikapata milioni 10 na
Mwaka huu umeshindwa kabisa.
Nimeshindwa kabisa, sijapata. Nimepata milioni 2 na
kutoka milioni 10 na mpaka milioni 2 na. Na maparachichi bado yako juu ya mti.
Bado yako kwenye miti.
Na hasa sababu gani ya kufanya bei ikawa katika hali kama hiyo unavyoizungumza?
Sababu zake ni kwamba mkuu wa wilaya aliweka bei kubwa ushuru, alafu akakimbia wa Kenya, akapata na mzungu wa Rungwe, ndio sababu nimekosa soko.
Lakini tuliambiwa kwamba tozo zimeondolewa, tozo zile
Ndio ameziondosha wakati wa kufukuza wale madalali, na wameshakimbia wale watu. Hakuna kinachoendelea, yanaoza tu kwenye miti.
Na umesikia kilio cha mzee huyu mwenye umri wa miaka 90. Maisha yake, hatua zake zote za maisha zinategemea hichi kilimo. Umeona mwenyewe amekata migomba, amewekeza katika zao la parachichi, lakini kwa bahati mbaya kabisa zao hili kwake halina tija kwa mwaka huu. Serikali ina jambo la kufanya hapa juu ya kilimo cha parachichi.
Serikali ndio iliyoharibu soko, sio madalali walioharibu soko, kwa sababu vigezo walivyoweka matozo.
Serikali yetu ya wilaya Rungwe imetuwekea vikwazo ambavyo sivyo kwa mwaka huu, imetuingilia wakulima kwamba wakulima tuvune matunda yetu tupitie vyama vya ushirika ambao inaitwa AMCOS. Unavyoona hii matunda yote haya naamua niyapeleke ninakojua tu kuuza rejareja kwa bei ndogo. Hii roba moja nauza 25,000 20,000, wakati roba ningeweza kuuza mpaka 200,000 300,000 kwa kilo.
Kiukweli ni kwamba hili swala lingekuwa limechukuliwa hatua mapema, sidhani kama wakulima wangekuwa wamepata shida namna hii. Tumekaa na mheshimiwa mkuu wa wilaya tujaribu kumwambia kwamba kwa kweli hivi vyama vya ushirika hivi vinaturudisha nyuma, wafanyabiashara watakimbia. Tukajaribu kumwambia kusema bana, hivi angalau basi tuje tukae baadaye, lakini kwa sasa hivi tufanye biashara tu, kila mtu auze anavyoweza, ikawa ni ngumu.
Kwa kweli imekuwa ni hali ambayo ni ya tofauti, tunaishangaa kabisa. Maana matunda ni kama nyanya, yanafika hatua yanakomaa, yakishakomaa yanaanza kuoza shambani, yanaanza kudondoka, kwa mkulima anapata hasara.
Hatua hii ililazimisha kumtafuta mkuu wa wilaya ya Rungwe Dr. Vincent Anei ili kupata majibu ya malalamiko walioyaainisha wakulima. Halo.
Halo.
Habari za saizi mkuu?
Salama salama.
Salama, mimi naitwa Rashid Mkwinda.
Rashid
Mkwinda.
Ehe, Rashid Mkwinda wa wapi?
MbeyaYetuOnlineTV.
Ndio.
Mkuu, samahani, kuna hili sakata la wakulima wa parachichi, swala la soko la parachichi. Wanadai kwa naam.
Sasa Uje ofisini.
Mimi niko Mbeya. Kesho utakuwepo ofisini? Okay. Sawa.
Haya.
Haya. Hata hivyo, mara baada ya kufunga safari hadi ofisini kwake wilayani Rungwe, mkuu wa wilaya hakuwa tayari kutoa ufafanuzi wa sakata hilo kwa madai kwamba wenye majibu juu ya upatikanaji wa soko la parachichi ni wanunuzi wa zao hilo. Serikali inao wajibu wa kusaidia soko la zao la parachichi kwa wakulima hawa. Kutoka hapa wilayani Rungwe mkoani Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa Jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.